Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya hii raya isiyo ya kawaida. You guy, unaendeleaje jo?
Hiyo raya niko sawa.
Yeah.
Niko sawa kabisa raya.
Na vile kuna baridi, love life inakupelekaje?
Ah, love life inanipeleka teke moja haina wengi because si unajua tu nilirudi hunting.
Yeah. Yeah.
Kapata kadem you guy.
Yeah.
Tukachapiana, unajua nikipata kababi naanzaga tu kibabi. Yeah, how you doing? You like pizza? Oh God, I like it too. Unapeleka daga tu nako tu vile kanadai.
Ni kilami ama ni
Yeah,
Eh?
kulalamika?
si
Uka uko sawa.
Eh?
'cause nashinda uni igai huu ni babi mgani anaimpresiwa na pizza.
Eh? Eh?
Waja pizza tunaimpresiginao mademu wa Islando.
Eh, si
Mm.
Yeah?
unajua siku hizi hata hao Islando akiamua ni babi ni babi tu.
Yeah.
Anaweza amua tu kuenjoy. Juu unajua wanajua kung'ara jo Islando.
Yeah.
Anaweza kutupisha rada before ujue.
So umefikisha napi na huu babi wako?
So huyu babi aliniambia ati kama niko serious nimpeleke hiyo event ina come through ya Boyz II Men, itakuwa mwezi wa 6.
Yeah. Oh, okay.
Nikamshow haina noma, unatakaje ka VIP, VVIP? Unajua sasa nilikuwa najichocha because naona ni kababi.
Yeah.
VVIP no problem, no problem. You'll get your ticket.
Yeah. Ndio, ukaenda ukaangalia bei.
Joe, you guys.
Kwa watu wajui, hiyo concert ya Boyz II Men, tiketi ya kawaida regular ni
Eh?
Mm.
8K,
Yeah.
Mm.
VIP ni 15K, VVIP ulijipeana ni 30K, you guy.
Mm. 30.
Si ndio sasa niliangalia.
Yeah.
Eh.
Nikaona jo hii ni ya kufungua biz.
Ni hustler fund.
Jo, nikamwambia, are you sure you want to see them?
Yeah.
They are old.
Yeah.
Nikaanza kumtolea, some of them died. Are you sure?
Yeah.
Juu sasa najaribu juu chini kujitoa jo.
Zi, unajua hapo Rapture ulimiss opportunity ya kuwa Ian. Unajua mtolea gani? Some of them met the end of the road. Ama ni yeah.
Oh,
They reached the end of the road.
yeah.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Mm.
So, lakini bado mnapatana hiyo 10th.
Nilijaribu mpaka kumwimbia sasa ndio at least ache hizo hasira.
Mm.
So ulimtolea gani jo?
Si hiyo tu end of the road. Although I come. Akaniambia jo adai jo.
Yeah, your voice doesn't voice like that.
My voice doesn't voice like that, you guy.
Yeah.
So bado nangojea ngojea. Juu unajua Boyz II Men pia ni raha si ya kawaida. So nimejaribu kuwa inbox kwa Instagram.
Asking for tickets.
Nikamwambia come through for a nigga. We've waited for you.
Yeah.
Hawajajibu Instagram.
Yeah.
Eh.
Lakini najua watajibu.
Eh.
It's me. I'll be there on the airport if you want me.
Yeah.
My girl wants you.
Oh shit.
Mm.
Yeah.
But I don't have tickets. Just be boys to men.
Lakini
Sa shida. Yeah, zi,
hiyo ni event yenye itatuchomea mbaya sana.
yeah.
'Cause hiyo ni event inakuja kugawanyisha between boys and men.
Yenyewe jo. Yeah.
Yeah.
Unajua men ndio wataafford hizo tickets. Unajua hii si event ya kusuguana.
Alafu sasa alafu shida hata ya nini yenyewe si ya kusuguana.
Hiyo si suguana.
Unajua ya kusuguana mtu juaga tu hapa, these ones are zinaitangwa nini?
Mm?
Like dingy people. Tunaitangwa nini jo? Ni we are obohos.
Obohoz.
Bobos.
Sisi ka the obohos jo, tukipatana lazima tu grind.
Unajua ni foreplay.
Yeah, jo.
Yeah, unaona, hey, una dem na dem sometimes you kataa akisikia ati ni concert ya conscience.
Yeah.
Yeah, unajua, matako inawaka.
Hizo hawezi kubali. Hizo wacha tu nikwambie. Hiyo ukiona dem aongee Kiswahili, achana.
Yeah. Yeah.
Hizi demako nini? Ai, hizi bend over, bend over ai. You guy. So unajua hizo ni zile unapata garaya Haina dem jo. Lakini ina dance na dem ni kaa dem wake.
Yeah.
Imekataa na kiuno jo, you guy jo, na ni mtu wako jo. Ukamwambia ni nini jo mzee?
Backway.
Si utafute dem jo, mbona unanichafulia dem jo hiyo design? Jina jandra imembao na inataka kushika dem.
Mm.
Unamwambia nini unambao na dem yangu hiyo you guy. Ati, Alafu dem pia anakuambia kwani hujui kudance ka huyu?
Una nia gani?
Unamwambia kwani unamdai ni?
Oh, mnaleta na juu mapema mapema.
Hizi za conscience you guy.
Alafu
So hiyo
Unapo
najua kaa dude ime steady.
Mm.
That's the real definition of looking rapey.
Mm. Yeah.
Aja hiyo yani.
Eh.
That dude is rapey.
Eh.
Yeah. Imenini. Alafu unajua zi Rapture, unajua kwa nini unafaa kunini kuraise hizi tickets?
Mm.
Ni kutakuwa na opportunity yako. 'Cause si bado mjondoana na ude.
Ah, zi.
You guy unajua hizi raya zilikuwa na ngoma jo moja ile hata kama umetumia 60K for tiko zenyu wawili unaweza muangalia tu kwa macho.
Mm.
Unajua ngoma? I'll make love to you
Do you?
Ah.
like you want me to.
You know?
Sa shida ni atakwambia I don't want to. I don't want you to. You guys say, umespend 60K.
All through the night.
Yeah. Sasa hiyo ndio shida pia.
Eh.
Ukishafikisha kafota jo mtu akikwambia all through the night. Unamuuliza nguvu itoke wapi kwa hii uchumi ya Ruto eh?
Bana, unajua hiyo 60K you guy jo.
Mm, mm,
Yeah.
Enyewe hiyo ndio making love.
mm,
Juu unajua unataka huyu dem jo akupende jo.
mm.
Yeah.
You're trying to make love jo you guy. Juu 60K hiyo jo.
Yeah. Alafu unajua kitu tunaweza predict, kuna raya inaenda kuspend 60K ingize dem na haitapewa.
Mhm. Mm. Naitapewa.
Haitapewa. Yaani mademu waga cold jo.
Kuna raya, hiyo itakuwa ni tuseme ni so hivi.
Yeah. Yeah, so hiyo 60K kwa tiko.
Kwa sababu hii ni event ya mabuda, ya masponsor.
Yeah.
Mm. Kwa hivyo amebook apartment.
Yeah.
Hiyo ni kama almost 30K. Wao wawili 60K. Alafu zile drinks watatumia hapo nini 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 mbao utapata ameangusha Moet Chandon.
Yeah. Yeah.
Eh?
Ka 100.
Yeah, hamwezi spend.
Hiyo si tena hiyo si event ati mnaenda ati juu Sauti Sol ana perform ati ushike Chrome juu ni brand ambassadors you.
Hamwezi spend. Yeah, yeah.
Anakwambia yes kume Chrome lakini
Eh.
si
Oh God.
But not with alcohol.
Eh?
Yeah.
maze hizo ni drinks zote zinafaa kuwa sparkling.
Mm.
Oh, chenye umeng'ara you're sparkling.
Mm.
Drinks zako ni sparkling kama si champagne sijui nini
Yeah.
Oh, champagne za kwa hizo area.
Yeah, you guy pale ni rich people stuff, you guy.
sparkling water. You got nikadungo hiyo tikoni, hata ukapo hiyo tikoni stress.
Anaona tu.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo si zile tiko unaweza uza kwa fence. Unajua kaa za conscience, raia uzaga tiko tu kwa fence.
Eh.
Uko na so ine mzee, juu tiko ni thao. Hii sioni jo.
Iko na website msee.
Yeah. Hawezi enda kwa fence uambie raia kupatie 10K.
Hizi ni zile za website.
Ah, zizi. Hii itakuwa na nini hizo?
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Guy itakuwa na afu ni hiyo kitu Ian amesema.
Mm.
Ushaenda kwa event juu ukajifind uko at the wrong place.
Mm.
You just look poor. Alafu shida ya kulook poor ni ukaga tu ni kama uko a second away from committing a crime. Ushai notice? Like umeenda pahali hawezi afford drinks. Ushaenda pale unajua ukaoda soda ukasema soda ni ngapi?
Eh.
Ukaambiwa 250, ushaanza kusweat. Yeah. Alafu kitu waga mbaya ni mawaiter ukudharau.
Mm. Mm.
Shauri sikijogo pale ati soda ni ngapi?
Mm.
250.
Mm.
250. Raia na kuangalia zile za you're in the wrong place.
Mm.
Even me, I'm here because I serve people. I serve real humans.
Hizo ni zile event ukienda they deal with bottles.
Yeah.
Mm.
Naitwa bottle service.
Ati utakunywa ati
Mm. Yeah.
nini? What are you having? White cup.
Yeah. Mm.
Unaletewa 6 pack.
Yeah.
Oh, hakuna nini? Hakuna single.
Ati?
Yeah, you guys, inakwambia jo si yetu jo.
Oh. Oh.
Unaambiwa if it's one, it's 500.
Mm.
Mm. Ni ile ndogo.
Mm.
Kama ni 500 ml maybe ni 750.
Yaani nikaa kufukuzwa.
Yeah, nikaa kufukuzwa, yeah. You guys.
Vile tu umesema tu Mawaiter wanakunini.
Haujajajua na waiter vile uko unachomaga?
Nishaijajiwa nikaitiwa mpaka security.
Yeah.
Kuna raia ilianza, "Where is mine?" Nikaona jo waiter wana point, "Talk to that guy." Nikashindwa, "Talk to that guy tena aje?" Hiyo time unajua nilikuwa na ilikuwa event tu fulani siwezi kumbuka.
Ilikuwa event gani kwa?
I think tulikuwa tumeenda na ubabini.
Yeah.
Nilikuwa nimeinvitiwa na dem fulani. Hiyo time nilikuwa na do ghetto.
Yeah.
Nilivaa nini kwa shingo jo. Baji ya ghetto kwa shingo. Mimi ni mtu wa media bwana.
Umekuja kama event.
Jo, ilibidi mpaka niwaambie jo mimi si mwizi jo. Jo kuna raia ilikuwa nasema sijui imepoteza sijui kama ni tenje ama ni nini.
Yes, nakwambia jo, you just look like,
Mawaiter jo walikuwa wameniandama jo.
Yeah.
yeah. Because waiter anaweza kuangalia, oh, I've seen this one in my neighborhood.
Mm. Mm.
What is it doing here? Because poor people ndio judge poor people. Yeah, unajua ile design ya vile lami usemaga hurt people hurt people.
Mm.
Unajua? Sasa ya poor people jo umefika pale.
Mko na heart to heart moment.
Eh?
Yeah.
Eh. Eh.
Poverty imekuwa ikikuhurt.
Mm.
Sasa unajua you want to hurt other people.
Eh.
Yeah.
Eh.
Sa pia
Inakuwaga ni hiyo, yeah.
Mm.
nakumbusha time fulani.
Mm.
Si unajuanga hizi njaro za mmepeleka dem kwa club. Alafu sasa nyinyi hamna do. So ile do mlikuwa nayo, unajua dem amekaa na beshte yake. Sasa ameharibu budget. Tulikuwa nayo inaitwa Chief.
Yeah.
Kapeleka kadem fulani kanaitwa Faith. Naulizwa na nyinyi mtakuwa na nyinyi mna have nini? Kusema si tuko sawa.
Yeah.
Kusema tu si tuko sawa.
Mm. Mm.
Nilisikia itambounza.
Mm.
Yeah.
Hiyo club fulani inaitwa Tacos jo. Sasa ni Januari, imetoka high school.
Yeah, oh, tacos.
Jua imewaka, imekaa hadi kwa mfuko.
Kwani ilikuwa saa ngapi?
Kwa mchana.
Yeah. Bouncer akaitwa.
Club is almost empty, eh?
Bouncer akaitwa.
Hatu tukungoja you guy.
Mm.
Yeah. You showed yourself out, eh? Yeah.
You guy, huyu dem hata iliisha hivyo you guy.
Mm.
Iliisha hivyo.
Ye mwenyewe ndio amejua dari ya drink.
Mm.
Yeye alikuwa nimemuita mimi.
Yeah.
Sasa mi nafikiria huyu beshte yangu ako poa kimfuko. Sasa udema akamna beshte yake pia.
Oh shit.
So ikabidi hao wawili ndio mtaketa for them. Nyinyi tu mwe,
Tuko sawa.
onlookers.
Yeah.
Mm.
So tume raise fund za Black Ice moja.
Mm.
So hiyo time Black Ice ilikuwa imetambuliwa mbaya.
Mm.
Oh.
Mm. Oh, ile ya kufanya mademo tuparada.
Tukaagizia moja moja.
Mm. Mm.
Yeah, nakumbuka kuna time Black Ice.
Sikia itambaunza. Unajua sasa ilibidi tumewacha huko.
Mm. Mm.
Sasa tujaba.
Lakini at least mko mmelipia drink.
Sasa unawatext hapo nje tu mkimaliza mtuambie.
Mm.
Yeah. So you wako like we can do better.
Eh?
Lakini unajua Rapture,
But
Yeah.
hiyo time jioni unamtolea tu reggae.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Asipokuansa, you uko pale chini.
Mm. Mm. Mm.
Is it material things you're looking after? Or is it you're bringing on to Rasta?
Unaimba na mabega hapo chini.
Eh.
Yeah, jo, I really wanna know right now.
Ilikuwa
Lakini pia hapo chini unajua unaweza tolewa teke mbaya na mabouncer.
Yeah.
Juu wanajuanga reggae ikianza kuchapa, unajua wale machokoshi wa tao waga wanafuata hiyo sound.
Yeah.
Wanakujaga tu nje ya club wanaanza kudance kira. Kama kulikuwa na mababi kwa hiyo club, unapata wameanza kutoka mmoja mmoja jo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua mababi ukaa kwa balcony.
Ati it's time we leave.
Yeah, it's time to live, eh?
It's time we chomoka.
It's time to leave. It's time to chomoka. Mm.
The vibes are not vibing anymore.
Yeah.
Guy jo, mababi wa Kenya jo.
So, mm, mm,
Alafu pia lazima niulize vile kumekuwa na kanjeve hivi jo, si ni time ya Netflix and chill jo.
Mm-hmm.
yeah.
So Mr. Ian, new Netflix and chill huko Kabete ama hiyo ni huko tu ni kusikiza tu Inooro alafu na Shoro
Eh?
Mm.
unasikizana tu uko like hata wamesikia vile Sabido amesema nipatie kanyamo.
Oh. You guy ikishafika business news. Unajua what business inangoja you guy.
Mm.
Unajua hata mkiwa married for long amwambia nangi good night.
Yeah.
Kila mtu unapata ng'ombe mse mwingine kwa bed juu.
Yeah. You'll find me there. Yeah.
Naulizangwa unakuja?
Inabidi ufuate jo.
Maze.
Yeah.
Netflix yenyewe niliona sijui package poa, sijui ni how much.
Kuna time hata Netflix hapa Kenya ilikuwa I think free on Android. I don't know how if it's still iko hivo. Ilikuwaga Android phone, Android mobile. Kulikuwa na Netflix fulani ile tu ya Africa.
Mm. Mm.
Yeah, ile ilikuwa tumepatiwa tu kama raya za kawaida.
Sai raya zinalipa.
So you guy
Sai raya zinalipa.
So mimi niko
zinalipa?
Sai raya zinalipa. Raya zimekuwa, unajua vile Netflix and chill ilikam, ilikuwa kitu ya kibabi.
Yeah.
Raya za Lavi, Kile Karen. Oh my God, Netflix and chill. Sasa kadem kamekuja.
Unajua nini?
Eh?
Ian. Ushai notice dude kila kitu aka, oh my God.
Oh my God.
You guy, kila miaka
Eh?
Ilaka
haiwezi kosa oh my God.
Haiwezi kosa jo. Unajua OMG inakujaga sababu kila dem nilikuwa nakatia wa kibabi alikuwa ananianzia tu hizo.
OMG.
Alikuwa unajua hizi shida siwezi.
Unamshtua tu.
Namshtua mbaya jo. Ni zile za nini unabonga kila msi tuende hivi. Anauliza wapi, naambia tupande namba 9 tushukie ziwa.
Oh my God.
So siku hizi ziko. Unapata mpaka raya za Githare ziko. Anaambia dem, come to Netflix and chill. Wakifika kule jo hakuna Netflix na hakuna kuchill jo. Anaanza kushikiwa tu kwa mlango. Wacha nikuoneshe mahali kiti iko, kumbe ni kwa bed jo.
Mneti ni ya mosquito.
Sinajua neti ni ya mosquito.
The only net in that house.
Sasa dem amefika tu na raia imeanza tu vibe. Juu hakuna vile mnaweza kaa kwa hiyo hao. Juu hakuna Netflix. So hamwezi chill.
Ni kuanza kuguzana kidogo.
Kuanza kuguzana kiraya hapo.
Flex.
Alafu si unajua huko pia unapata dem amespend the night, sijui anataka, lakini jojo ile insecurity ko nje. Kuzata mmekuja na dem, I think hata raia inaweza seti dem hivo. Take imagine ile mmeshuka na dem, uko like, buda, tukishashuka tuepeshe, sawa? Unashuka hivi. Unatolewa mbio je. Dem anashindwa kwa nini hatufikiwi? Au kishafika jo mnafunga nani, uko like they are waiting for us outside. Yeah.
Hizo ziko.
Kuna boys wangu walikuwanga na dem fulani. Back in the days kitambo. Kwa maboys wangu anaitwa Boy na Jack mazee. Sasa boy alikuwa na mtoto. Lakini mtoto hataki box yake. Anataka huyu best yake mwingine. Because alikuwa anajua they live close to each other. Si dem ako kwa keja anakataa vibes za hii raia inaitwa boy.
Yeah.
Akamwambia anataka kwenda kwa Jack jo. Akamwambia ni sawa. But unajua ilikuwa sasa yeye ana text nani anamwambia huyu dem anataka kukaa wapi?
Kwako.
Anataka kukaa kwako. Huyu mwingine pia hataki noma. Akazima simu.
Yeah.
Sasa dem ako stuck between, yeye ametoka nje ya keja. Sasa huyu mjamaa alikuwa anashangaa atumie design gani kumrudisha. Sasa akaanza kuhisoma dogi. Yeye alikuwa na madogi huko za mtaa. Ndio kwa nje anamwambia unataka kwenda? Enda.
Dem sasa alikuwa anasikia raia na whistle.
Raila whistle after every conversation.
Yeah.
Unataka ni Unajua sana ita madogi.
Zinakaa huko nje. Basi inamaanisha bado still alikaziwa tu bado. But at least
No, si hizo time hata sijui. Unajua ni kiuhuni tu. Unajua romance ya ocha ocha haikuangi ati ni persuasive ama sijui nini. Ni direct.
Yeah. Yeah.
The fact that tuko na wewe na ni usiku. Kuna zile mambo zinafanyikaga nini?
Usiku.
Usiku. Hakuna kukatia.
Tabia za watu wazima. Yes, unasikianga,
Kuna raha zingine hata zilikuwa zinaweka maji kwa bucket. Nini? Nguo kwa bucket.
eh? Nishaiona, but those are rapey dudes, you guy. Kuna juaga hiyo, but hiyo sasa ni ile ati dem akishavua juraya itaki aishie the next day, inataka at least muondoe siku kadhaa, si narusha nguo zake kwa maji. You guy, lakini that's rape, you guy.
That's rapey.
Tukiwa in the present world, you guy. Alafu inakuonyesha jo vile
Kwanza June najua nguo zinateka week jo.
yeah, ka saizi jo kuna guy, kuna njeve ingine, you guy, saizi.
Kuna njeve ingine jo si ya kawaida jo.
Yeah.
Madem jo wako na kismat. Kama dem akatiwi raundi hii jo, sidhani kama kuna any other time jo raya zinaweza shughulika.
You guy, alafu unajua saizi nimemtolea zile za I just want us to cuddle. You guy. Hayo kukadolea saizi hata mwezi cuddle nje ya blanketi. Yeah. Lazima mwingie ndani. Alafu sasa kitu fani ni sisi tukiteta hivi, unajua raya ziko majuu, hii si baridi.
Yeah. Yeah.
Hata niko sure raya hii kisikia jo tunabonga kuna baridi, alafu sasa kama ameangalia temperature maybe ni ka 15 degrees, na shindo unasema nini wewe?
Mm.
Majuu kanasonga mpaka ma negative.
Yeah, kanasongaga jo.
Mm.
Ni barafu.
Unajua Kenya kunanga keja inakuanga na nini?
Mm.
Air conditioner.
Yeah.
Yeah.
Yeah, coast tu peke yake ndio.
We condition ourselves, eh.
Mm.
Yeah.
Kama kuna jua mnatoa nguo.
Mm.
Njeve ikizidi mnavaa nguo zote.
Mm.
Yeah.
Ah.
Eh.
Lakini mkiingia kwa kitanda mnatoana nguo.
Ah.
Yeah, you guys. Share notice hiyo. Yanga pale. Alafu ile time share notice time kana kwa nice amsikiagi baridi.
Mm.
Mkishamaliza hiyo baridi na watandika.
Ukishamaliza.
Ah. Lakini inawatandika keraya.
Yeah, yeah.
Kwanza hizi blanketi zetu, waga zinapitisha baridi mbaya. Unasikia baridi na uko ndani ya blanketi.
Yeah.
Mpaka unaambia wife ni nini? Kwani una joto ama nini madam? Hmm? Utafute joto unipe.
Yeah, Ian, yeah, kuna noma su ingizo ile hatujui. Sikia hii ati blanketi zetu.
Like,
Yeah, I'm like, my duvets do well, you guys.
Hizi zingine
your duvet is dying duvet.
Yeah.
zizi si duvet jo.
Yeah.
Hii blanketi ya kawaida.
Yeah.
Hii yenye waga inakauka kukauka.
Wanabonga juu ya zile za Rivatex.
Jo.
Zile unazikumbuka jo, you guy.
Hmm?
Zenye kuna boys walikuwa na supply huko kwao.
Si unazimezea?
Skiza, Ian.
Eh?
Shida zo waga ni nini? Uko unalala kama mtoi.
Eh, eh, eh.
Eh.
Unalala jo.
Mm.
Unaamka na blanketi kwa kichwa.
Mm.
Waga hiyo jezi. Lazima uchanue nywele.
Eh.
Si ati unachanua nywele juu unataka kuchanua,
Eh.
Mm.
unachanua pia ndio utoe blanketi.
Mm.
So kuna time hata madhako angekuchanua, okay.
Eh. Eh.
Unaenda shule, alafu akishamaliza, wacha nitoe hizi blanketi.
Mm.
Eh.
Mm.
Zinatolewa je.
Mm.
Eh. Kuna raia waga zinatembea nazo zikiwa nazo kwa ndevu.
Yeah.
Unajua tu hii ni raia ya ghetto.
Mm.
Mm.
Mm. Mob.
Yeah.
Juu unajua huwezi kuwa beard gang na unaishi slums.
Mm.
Utakuwa unachanua ndevu daily.
Yeah, lakini siku hizi ni rare kuziona hizo blanketi. Bado ziko.
Ziko you guy.
Ziko.
'Cause mostly hizo hutumika na maiti jo, you guy.
Mm.
Zinatumika?
Ziko you guy.
Si unasema hata supplier.
Yeah, jo.
You guy jo, ziko jo.
Mm.
So hizo ni blanketi za bei rahisi.
Lakini sio ni blanketi ziliundwa jo siku za Moi. Bado zinaundwa saa hizi.
Zinaundwa mbaya sana raya jo.
Yeah.
Mm. Si unajua chuo?
Duvet ukiwa nayo si unajua raya zinaiba tu.
Mm.
Mm.
Okay.
Sijui, unajua pia ndizo zinatumika high school.
Mm.
Mm.
Hizo ndio tumka high school.
Mm. Mm. Na kuna raya jo saa hii na niko sure ilimaliza high school kitambo.
Na kwa hosi,
Mm.
Na blanket yake iko na admission number.
Mm.
Yeah. Oh. Ulitoka nayo.
Mm.
'Cause mtu alikuwa anaenda na blanketi yake ama?
Eh.
Mm.
Oh, okay.
Oh, ulikuwa starehe.
Yeah, you guys usinipoteza wewe.
Oh, nyie hamkuwa mnaenda nazo?
Eh.
Hatukuwa tunaenda na chochote pale.
Ah, guy, hizi chuo zingine lazima ubebe
Eh. Eh. Eh.
Mm.
kiraya. Alafu unajua blanda ikizeeka,
Mm.
Mm.
ikiacha kutoa hizo vitu, unajua hizo vitu hutoka ikiwa mpya.
Yeah.
Ikizeeka inakuwa kama mabati jo.
Mm.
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 Eh.
Inakuwa sasa ni blanketi imekauka tu, hainanga joto.
Yeah. Mm.
Mm.
Inakanga ile nguni ya viazi.
Si season zile sasa dem akikuja
Mm. Mm.
Mm.
kwa slums, aone raia kuna hiyo blanketi.
Mm.
Anajua hapa jua mimi ndio blanketi. Jua hapa ni kukunjwa. Hapa ni kukunjwa mpaka asubuhi because hii raia inakufa na njeve. Ndio maana raia zote zinaambia tu dem akiingia, kama kae kwa bed.
Eh.
Alafu upate pia ka mattress.
Mm.
Eh.
Kameisha, kameshikana na bed. Alafu blanketi pia imeisha.
Lakini kuna time usewaga mademu jingiza kwa noma.
Eh.
Kuna a certain poverty level
Mm.
Mm.
dem anafaa kuangalia aseme hii nyese yangu inaweza do better. Unajua like I can do better.
Eh.
Yeah.
Mm.
Aseme tu like if I just go to a kedo supermarket like this, buy a kedo soap, clean up kidogo.
Eh. Mm. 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 Mm.
Mm.
Yeah, just smell a little bit nice, go shake my ass in the club, I stand a better chance.
Mm.
Kuna ile poverty jo, dem anajirusha kwa noma ingine jo.
Mm. Mm. Si ni love you guy.
Yes, tunajua jo.
Mm.
Ni love jo.
Mm.
Hizo raya ziko na hizi blanketi. You guys, na zimesikiza ngoma zote za Boyz II Men.
Yeah.
Waga zinatupa mistari jo.
Yeah. Na some Glenn Washington pia.
Some Glenn Washington na some Gregory Isaacs.
Yeah.
You guy jo, poor and clean ndio zao.
Yeah.
Sina kakitu. Unajua hizi raya zimesota ndo waga zinaambia mademu, unajua wadosi wanga wanakufa na maugonjwa zingine.
Mm.
Ukiolewa na mdosi yani hauna life.
Mm.
Mm.
Utajipata kona cancer.
Utapata ako na cancer,
Mm.
Mm.
hypertension.
Mm.
God wagambariki sana watu wamesota.
Mm.
Demu anasikiza anaona,
Mm.
Na si unajua nini?
Relationship ni kutoana mbali.
Kiraya.
Mm. Alafu unajua kitu wagafani,
Mm.
Eh?
raya za ghetto and poor people who get cancer as much as rich people.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
But si hatujuagi.
Mm.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa tuna cancer hapo, niko na malaria.
Mm.
Uko na kansa jo, umetandika mara moja. Unajua hiyo? Uko like, kuna vile naumwa na but umetandika mara moja.
So pain may relieve the pain.
Alafu saa zingine tai relieve the pain. Baki jo umededi tu hivo. Ah, ule alirogwa jo. Ama alikuwa na ugonjwa ingine ndogo. Guy alikuwa msiki time yote. So kuna kuwaga na hizo.
Juu diagnostic zote za nini za mtaani ama za guys wenye hawezi afford healthcare. Unajua healthcare si ati ukigonjeka una afford treatment. Ni hata unajifeel like unajua kuna raya zinasemanga, that week after 3 months naendanga kwa dentist
Ya ma check up ya.
Yeah.
check up. If you're going for checkups where you are well, we uko sawa.
Yeah.
Lakini unapatanga raya mob, the poor people wanakuanga diagnosed na cancer stage 4.
Yeah.
Asi nimemtandika mpaka majamaa amesema, "Hey, lazima uende hospitali."
Yeah.
Anaambia mse ako na cancer, amekaa one week, story imeisha.
Alafu unajua the first thing ukienda tu get uko like pale kwa form like, unatoka wapi? Mathare. We ni mgonjwa? Sawa. Okay. Tenda pale upimwe damu.
Na pressure.
You guys see?
Yeah.
Damu wanapima nini? Ukimwi. Mpaka tunaanza kutoa zile za sijakuwa nikifanya ngono, hii ukimwi nimeipata aje? Sha notice like hata Kenya niko sure ukienda Nairobi Hospital alafu unasema umekuwa sick and you can't explain it, wakisema they are testing your blood, you guys, they'll go for that.
Yeah.
Unajua makina makansa, yeah, they'll try and check some diabetes, some what. You guy jo kama umetoka slum, the first thing jo ni AIDS.
HIV.
Wakitoa HIV wanaenda kwa malaria kabla waangalie cancer. You guy itachukua time.
Na syphilis.
Kina syphilis ndio zichekiwe zote kwa pale, si ugonjwa wa zinaa.
Ah. Ah. Unajua ishainifanyikia hivyo you guy. Eh, raia iliangalia mpaka gonorrhea jo. Nikamwambia ni nini jo unaniekea tick kwa hizi vitu jo. Syphilis imekuwa X. Gonorrhea imekuwa X. Nilikuwa nimeenda kuchekiwa malaria.
Ukomendapo umetetni mbaya.
Eh, mbaya sana. Juu raia mob jo zinapimwa tu HIV jo.
Yeah.
Eh, kitu yoyote ukisema mazee natetemeka sana ukiwa unajua ingia ingia pale haraka haraka. Eh, you guy unadungwa hapo haraka haraka HIV. Na raia za slum unapata raia labda imekuwa tu bestiality imekuwa ikideal tu na mbuzi za watu. Sasa iko hapo, nimetoa wapi ukimwi bwana na mimi ni mtu nalala na mbuzi peke. Kwani hii ugonjwa si ya monkey? Nimeavoid monkey my whole life.
Yeah. Karao anaweza kuwa amekuja kuchekiwa HIV ama atoke tu na yeye. Like, hey, hivyo. Sheria akutolea tu, sheria haziruhusu. Si mimi, ni sheria.
Juu raia unajua imeavoid mpaka kwenda City Park.
Yeah.
Imeambia mpaka watu msiende huko, unajua hii inapatianga watu ukimwi. And then umeenda umepata HIV, umeambiwa uko nayo na hujui imetoka wapi.
Yeah, 'cause hiyo ndio kitu watu jajiwagwa nayo jo. The first thing.
Madoki waga na hizo za ovyo. Nishaipeleka mjunior. My son alikuwa na shida ya asot. Asot ni sijui ni bakteria fulani huingia, mtu yeye atembei poa. Tumempeleka, tumepatiwa result, nini, test ikakuwa referred tuende tufanyie place fulani. So the only place tungeenda ni Kenyatta. Ndio niko conversant nayo. Doki ametuambia, nini nini, test ni this much na nini. Alafu nyinyi parents huu mtoto mnajua status yenu ya HIV? Hey! Nikimuuliza mi nikikaa hivi.
Hii ni huu mtoi wa saizi ama the first one?
The first one.
Yeah, akiwa old.
Ilikuwa hapo last year. Si kitambo, last year.
Yeah, shit. Any disrespectful.
Nashanga hizi ni gani jo?
Yeah.
Hizi ni gani? Nimwambia hata kama niko nayo haini affect sai.
Sa alikuwa anataka mcheck HIV status none who was sick.
My son.
But sasa anataka mchekiwe.
Yeah.
Gapo si ndo namtolea zile za
Unajua kwanza ananiwhisperia kitu. Nashanga hii nini anataja hapa? At first I thought ni my son. Nani ameza? Nani? Yeye? Hapana.
Wewe.
Sisi. Mwambia you guy bana. Hebu tulia. Tumalizane na huyu. Mimi nikasema mimi akizaliwa tulifanya hiyo test iko kwa record zenu.
Yeah, iko kwa records, yeah.
Yeah.
Kusau chekigi.
Yeah.
Au cheki O juu nini mtu yake akiwa msika anaprotectiwa.
Yeah, mtu agarada hiyo time jo.
Ah.
Boga inachekiwa jo. Yeah, you guys is jo. You sio nafaa kutoa zile za hamta nikosea heshima hivi. Yeah, ile ngono haina ya ngono nafanya ni ngono safi.
Alafu unajua ukiambiwa kama mamako hapo, unajua ni kukosea heshima.
Unajua nakuangalianga kama ni wewe.
Mamako hapo.
Yeah. Sasa ulikuwa hapo jo mmechoma picha. You guy lakini iza jo. Yeah, so tukitoka hapo acha tuende kwa story ya raya za Rapture. Rapture majuzi ilikuwa tagged na raya fulani on Twitter. Na hii raya ilikuwa imekutag jo juu kuna kapreacher jo kalienda kupreach kwa basi. Like the way you used to do it, eh?
Yes.
Unaona vile ulikuwa unaifanya jo?
Ah, you guy jo, mimi jo nilikuwa neno jo. Unajua kuna kitabu ya Warumi. Kitabu ya Warumi inakuanga poa.
Yeah.
Warumi ni?
Warumi.
Romans, huh?
Romans eh.
Yeah. You guy tunajua hizi vitu.
Iko na tu prophecy.
Prophecy gani?
Wakolosai eh? Si hizo tu za Yesu tu.
Ati wako?
Wakolosai.
Colossians. Corinthians.
Yeah.
Wakorinto.
Corinthians ni Wakorintho eh.
Akorinto.
Wakolosai ni Colossians.
Colossians.
Kuna kwa kana Colossians, si ndio? Oh, okay.
Wakolosai wako you guy.
Mm.
Ziko mingi sana Zaburi.
Yeah. Mm. So mm.
So lazima ujue huyu niliona hiyo video.
Mm.
Huyu msee ni kama hakuwa anajua audience.
Mm. Mm.
Unaona ukiona wasee ni wa young, ingia straight kwa Revelation.
Mm. Yeah.
Unajua hiyo ndio ngumu kuelewa.
Yeah.
Ilionekana mnyama iko na pembe 8.
Mm.
Sema amen. Unajua Revelation inakuwa tu ya animals na ka strange.
Amen.
Eh.
Ikatokea baharini.
Eh.
So unajua unabonga story ya Mackenzie huko. Lakini ukiingia kwa hizi simple text kama za kina Jeremiah nini hizi Matthew.
Mm. Mm.
Ah, hizo raya zimezicram you guy.
Mathayo.
Eh, eh.
Zimezicram.
Raya zitakuuliza maswali.
Za kuuliza maswali.
'Cause mliche kile kitu ili happen, umse ashaingia. After ingia, I think alianza kubonga sijui juu ya nini. 'Cause pia yeye alihepa mpaka Revelations. Jo,
Walienda Revelation.
Hiyo ndio exit strategy.
hiyo ndio exit strategy. Kuna kitu alibonga juu yake, raya zikamwachia, alafu ndio akaulizwa ati kama nini Adamu na Hawa wali give birth to Cain and Abel. Cain and Abel walitoa wasichana wapi? So vile aliulizwa hiyo jo, ashasema jo tuende kwa kitabu cha Revelation. Raya ziko zi. Ugae lazima. Alafu unajua kanza zile za ogopeni Mungu, kuna siku moja Mungu sijui atafanya. Raya jo zitaki kujua. So lazima nikuulize, you guy as a preacher, former preacher, ukiona kitu kama ina happen to your people, how do you feel, you guy?
Hey, you guy na jam sana.
Yeah.
Na jam. Hey, hapo hivyo ndo unatolea hizo raya. Walisulubisha Mesaya. Mkiniua kwa hii gari sawa.
Yeah.
Mesaya aliyeko kwa msalaba bila dhambi. Alafu unajua Bible inakuanga na ma verses mob zile zina bonga story ya doubters.
Mm. Yeah.
Raya za kudoubt.
Mm. Yeah.
Unaingia kwa hizo za doubters. Vile anaitangwaje raya Yohana Mbatizaji alihubiri miaka 8 Mesaya anakuja, watu kama hao wakaanza kuuliza maswali kama haya.
Mm. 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 Yeah.
Thomas yule wa Yesu, ule aliuliza Yesu mbona ametobolewa.
Yeah, yeah. Mm. Okay.
Thomas aliuliza Yesu, dakika ya mwisho Mesaya akaenda mbinguni akiona.
Mm. Oh. Alafu nini vile nilisema je, tunatry kutafuta budget ya kamera ingine, ila inaitwa Ian. Square Master imeisha mbaya. Square Master jo, wacha ira yetu chanue jo. Lakini sasa kuzi si watu wameharibiwa na akina Ezekiel jo, si ndio? Akina Ezekiel ndio wameleta hii hostility.
Watu wameharibiwa. Hao ndio wameharibu.
Mm.
Unajua sijui hata walileta story ya fasting kutoka wapi jo.
Mm. Mm.
Juu kitambo enzi zetu tukipreach hatukuwa tunaguza hiyo story.
Yeah.
Because si tunatafuta chakula. Sasa tutakwambiaje ufast?
Eh.
Utaanza sasa tunatoa sadaka ya nini kama unatuambia tusikule?
Eh.
Sasa hii raha imeleta story ya fasting nini nini.
Mm.
Sasa inabidi mapasi kama unahubiri kwa basi, we make sure tu uko physically fit.
Mm.
Juu utadondokea wapi jo? Unaweza pata raha imeamka na wewe. Unatuambia nini wewe? Ai, hapo si unaambia tu dere, kanyagia. Kanyagia wewe, Wafarisayo wameongezeka.
Unadondoka?
You guy unadondoka jo.
Eh.
Usipate donda mtiaji akurudishe ndani, mnaenda na yeye jo.
Ati Mafarisayo. Guys.
Unajua si toka hapa na hii raya.
Lakini yeah.
Na kuna time namwangalianga naona raya inaweza anza za ovyo.
Start
Inaweza kumbuka Mathayo.
mkiwa kwa mathri ianze kupreach.
Akwa garada la fare.
Yeah.
Kiingia ni masharti.
Inakuga lazima uangalie vitabu.
Kisikia 30 bob anasema hapana mbao. Hiyo niingia. Down. Siku moja tukiletewa noma naona raia imeingia imeamka na revelation.
Imesemaje inakufa na revelation.
Ufunuo ni kitabu mzuri sana. Inaitwa Ufunuo, Ufunuo wa Yohana.
Nini hiyo?
Revelation.
Ati Ufunuo wa Yohana. You guys.
You guy, ni Ufunuo wa Yohana.
Okay, revelation ni ufunuo.
Okay.
Lakini Yohana ndio sijui. Yohana si John.
Yohana
Ni John, the Revelation of John.
Oh, inaitwanga hivyo?
na James sijui.
Yeah. Revelation saitangu tu Revelation.
Inaitwa hivyo. The Revelations of John.
Yeah. Oh.
So hiyo ndio inakuanga na story zote za ajabu.
No wonder he lost his head writing all that shit.
Okay. Yeah.
Inakuwaga tu hivyo. Wakasimama kando ya bahari, mnyama akajitokeza bahari la Wahindi. So ja Malindi iko karibu na Indian Ocean.
Indian Ocean.
Yeah, yeah. Oh.
So unaanza kupreach hizo watu wajue Mackenzie alikuwa kwa Revelation.
Oh, so Mackenzie ndio false prophet. Oh, mwenye vichwa vinane.
Hiyo inakuwaga inaongelea tu hizo story.
Yeah.
So ukiingia kwa Ufunuo wa Yohana, hiyo hakuna mtu anaweza kuletea za ovyo. Hii hata raia kuja, unatoa mimi naambia wewe unajua hii ni mambo ya Mungu bana.
Yeah.
Hii ni mambo ya kiroho. Hii ni ufunuo. Si nini ama nini? Inaga kubishana.
Oh.
Because inakuwa na animals ziko kwa hii dunia.
Yeah.
Simba iko na pembe, unajua hakuna simba iko na pembe. Umetoka hapo hivyo. Simba aliyekuwa na pembe 14 akatokea baharini, ufuo.
Yeah.
Raia zinasikiza zinaingiza baridi.
Sijaijuaga hiyo. Kuna animals that are out of this world.
Hizo ma seven-headed beasts.
Yeah.
Mabeast manini, ufunuo inakuanga hivyo.
Yeah.
Alafu kuna raya sijui zitakuja after the trumpets, eh? Before that sijui kuna raya zitakam zikuulize, choose where you belong, and then they'll be slaughtering guys, man.
Oh.
Watu
Na
Kutakuwa more fire before
before kanini?
trumpets, eh? Hiyo ni before, sijui kama ni before ama ni after. Pastor,
Yeah.
Because wanasemanga mpaka makaburi yatafunuka.
Yeah. Rapture. Rapture. Usikie vile kuna kukosea heshima. Inakuita pastor.
mchungaji.
Si mchungaji.
You guy, hiyo ni jina poa, lakini sahii si jina poa.
Ni before.
Sahii si jina poa.
Jina yenyu imeharibiwa.
Sahii jina imeharibiwa jora ya. Sahii jina imeharibiwa kuharibiwa.
Lakini sasa wewe try kuimagine wewe mwenyewe ka Rapture. Kuna raia ulipreachia ikikuonaga una feel na feel agiaje. Juu kama mimi nilikuwa nimekuamini wewe ni pastor, hapo inakuwa tu kwa hapo Kiswahili kwa ni hustle.
You guys. Kuna hata wale nishagongana nao. Nikwambia jo, unajua njaa. Hakuna kitu mbaya, njaa inafanya unamjua Mungu.
Ukishiba unajua shetani ha?
Jo, ukishiba.
Yeah.
Hizo si ni anasa za dunia, you guy.
Yeah. Alafu the most ulioitengeneza vile uko unaingia kwa ma3 unatishia watu.
You guy, mimi nilikuwa na choma jo. Nilikuwa napata tu 60 ikienda sana 70 jo.
The most.
Real zilikuwa zinanipatia tu ngovo,
70,000.
Yeah.
kakinde.
Yeah. Sayo sita ina collect 1.57 billion.
Jo.
Yeah.
Unajua kuna wale mapasi wenye madondo waga wanawatoanisha.
Yeah.
Anaweza angalia jo, ngaona umeokota sana akutoanisha.
Yeah.
Lakini mimi walikuwa wananichorea tu. Walikuwa wananichorea. Unajua mimi base yangu ilikuwa ni hapo country bus. Naangalia naona nimeona hii imeandikwa Malava border. Hizi ni raya zenye zinaenda far.
Zazitishia.
Niko kuna wengi watalala kwenye basi.
Hiyo ni crusade sasa.
Jiulize kama utaamka. Napiga hesabu wenyewe na ndalala.
Inatoa kobole.
Mjue bwana.
Lakini sira haijai kutolea kobole kwa au nataka kulala. Yeah. Because na try kuimagine ulikuwa na preach. Ulikuwa na preach kwa umevaa suti, si ndio?
Nilikuwa navaa tu koti juu.
Koti juu.
Hii koti ilikuwa koti ya pesa ngapi? Hata kama ulibuy kwa slum.
You guy ilikuwa tu I think kwa nimebaki tukaa so tatu hivi. Ilikuwa ni koti ya kiraya, ilikuwa inanivaa. Ilikuwa inanivaa kuruka jo.
Yeah.
Yaani nilikuwa nakaa pasi jo, hana ka kitu jo. You guy. Hata chochote jo, sina ka kitu.
Oh. Alafu nini?
Unaenda hivyo juu tao kuna traffic. Fika tu hiyo time museum ile ilikuwa imejengwa. Ikipita tu museum ile, ni kudondoka jo you guy.
Unaamka.
Kuna church inaitwa Consolata hapo West, unabambuka hapo. Ukipata ya kurudi na tao, unachukulia tu. Unarudi nayo tao kiraya. Kuna wale ambao mmetoka Malava. Tumshukuru Bwana. Kiraya. Raya zinakuachia jo.
Yeah. Again, kwa nini nakuonea huruma? Ezekiel Odero. Ezekiel Odero tulidiscover alikuwa assistant wa Pastor Moiru. Saizi yuga anatengeneza helipad. Anatengeneza chuo. Anatengeneza keja ya nguvu.
Na si chuo, si kachuo International School.
You guy. Yeah. Yes.
Oh, ameshazitengeneza lakini.
Ndio ziko in the process of being made. You guy alikuwa assistant wa Pastor Moiru. Hii time wewe instead of uende ukuwe assistant wa mtu, umeamua kuwa the main pastor.
You guy, hiyo biz ni competitive.
Haukuona nuru.
Watu husemaga usanii.
Eh.
Hiyo biz ni competitive jo. Ukipata mahali kama ka market, unajua ni biz ya kuhunt tu ni wapi kuna raya. Ukipata market and then leo ukafunge, kesho jo unapata raya kaa tatu ziko hapo. Manabii wa uongo watakuwa hapa. Unashinda tena manabii wa uongo aje tena? Na hii ni base yangu jo.
Mnachomeana. Eh.
Na huwezi enda kuhubiri kwa base ya Njumu.
Eh.
Huwezi enda kuhubiri kwa hizo base. Unajua hizi base za walevi, za ghetto. Raya waga zinakuchomea.
Yeah.
Toka hapa unatuambia nini? Lakini sasa wewe unaniambia mimi niko kazi. So lazima uende base zenye inakaa riski kidogo.
Eh. Eh. Haujaitolewa tu tutapatana. We unaenda hera. Usipobadilisha mienendo yako.
Hizo lazima utoe.
Yeah.
Na
Hizo lazima utoe.
Kutishia watu.
Siku ya kuzimu utakuwa wapi?
Oh.
Raya zimeokoka. Mi kuna raya mob nimesema rudia maneno haya nyuma yangu.
Yeah.
Futa jina langu. Sio ni mzae jo, na mimi ni kijana.
Yeah.
Ni mzae yako 50.
Yuko futa jina langu.
Ako futa jina.
Kutoka katika kitabu cha
Yeah. Alafu nini? Hii raia ndio inatuambia ati ampendagi kiwende. Maswali amtakagi.
Hakuna jo. Unaona kwa mapasta ukitaka jo kukemewa haraka, anza kuuliza maswali.
Maswali.
Pasi akisema tu for example anapiga story ya Noah. Anasema waliingia simba 88. Hakunaga cha kuinua mkono ati sasa zilizaana aje? Nguvu za Mungu, unauliza nguvu za Mungu kuzaana wewe. Zinang'oa jo. Juu kuna raya zinaanza kuuliza swali za ujinga. Ati kwani mbu ulishikaje iingie katika Noah?
Yeah, yeah.
Naambia hiyo maswali tutauliza siku ya kiyama. Siku ya kiyama Baba Mungu atajibu.
But sasa kuna Mackenzie, kuna Ezekiel, unafeel wanaendaje kuchange? Ama pasta wengine wanafeel nini juu ya hizi raya? 'Cause hizi raya, especially Ezekiel, ametengeneza do mingi sana. But sasa kuna hizi mamada charge.
Oh.
You guy unafeel aje jo?
Hiyo, Si unajua church haikuwagi ya mtu mmoja.
Pusi. Yeah.
So lazima kutakuwa na kabeef. Juu hao mapasi wengine si unajua wata take over. Juu sidhani kama gava itafunga church.
Yeah.
Sidhani.
Oh.
Hiyo raya ndio itashikwa. Unajua waliharibu na hiyo story ya kufunga.
But later in life hauko na feel nini? Jealous ukiona, yeah?
Nilikuwa na feel you guy. Juu hata raya zilikuwa zinaniambia.
'Cause mi nasema hauko na feel jealous ukiona vile eventually kina Pastor Kiuna wametokea. Wanaendesha magari ya kifahari, wanaishi kwa manyumba ya kifahari. Wewe the best you ulitengezaga ni 70 bob.
Jo, nilikuwa nasikia jo, lakini sasa unajua hiyo job ya upasi hakunaga cha kutafuta.
Yeah.
Huwezi andikwa tu kama hizo job zingine. Lazima ukuwe umejiprove kwa raya za kawaida.
Yeah, huwezi apply tu. Like umeapply pale ukasema tu sita mnaona mlitengeza 1.57.
Zi hicho.
I'm an up and coming pastor.
Hakunaga hiyo you guy.
Yeah.
Nimekuwa kwa Eldoret Express, unapeana CV yako.
Nikuwa kwa Mbukinya. You guys jambo.
Unamwambia
Mboki.
kuna time nilienda na Eldoret.
Unakunga Mbukinya.
Naikumbuka hii guy ilikuwa inaenda huko Western.
Yeah.
Mbukenya.
Yeah.
Unamwambia nishaienda na Eldoret Express nikarudi na Mbukinya.
Kulikuwa kana hiyo? Yeah. Na hakuna yoyote ilipata ajali.
Ah, hakunaga hizo.
Tusifu Bwana.
Mm.
Hakunaga hizo. Lazima ujiprove tu.
Yeah.
Wakiona unahubiri raya mob zinaokoka utapata job.
Mm.
Oh.
Unakaa mtu hapo kwa church. Lazima akuwe amekuona ukihubiri church ingine.
Oh. Alafu sasa vile ulikuwa na preach gitao, ukirudi home ulikuwa unatumia hii 70 bob kwa kulipa, ama ulikuwa unaingia pia kwa gari ya kwenda Githare unaanza kupreach?
Ah, zi zi zi. Zi, za Githare jo raya jo zilikuwa zinang'oa kung'oa jo. Una preach jo hakuna mtu anakusikiza jo. Watu wanafikiria stories za politics. Unajua ilikuwa time ya Moi.
Yeah.
Raya ziko Moi anatuumiza.
Yeah.
Sasa unatuambia nini wewe? Raya, unajua raya za hizi magari za kwenda Eastlando hazinaga preachers.
Yeah.
Ah. Wanamezea, Hazinaga preachers.
Yeah. Si ndo nakuuliza kwa umetengeza 70 bob. Cause so hiyo ni 70 bob per bus ama the whole day umetengeza 70 bob?
Ah, kwa basi kama moja.
Yeah. Na uko na dubasi kangapi kabla uende home?
Juu huwezi ingia basi mob.
Yeah. Oh, una dubasi moja.
Si nimekwambia competition is very high. Lazima utime ukijua pale natoka na punch.
Yeah.
Ukitoka unajitoa, alafu raia ingine pia inakam.
Oh. So ukitoka na ka 70 bob yako ni kwenda kwa stage.
Unaingia tu mtaa.
Stage unatumia dongapi mpaka mtaa?
Ah, si unaomba tu sare. You guy.
Yeah, we ni mchungaji.
Mm.
Unaomba tu sare tu. Unajua time raya zilikuwa zinaweza omba sare. Juu nikirudi Githare tena sasa mimi si pastor.
Yeah.
Wewe ni pastor.
Na ila ili kwa bastard. Unajua hivyo?
So ilikuwa tu ni hivyo tu. Lakini sahii at least sahii kuna do kwa uhubiri. Ni vile tu akina Odero wanaharibu.
Mm.
Yeah.
Juu sasa unaona wakianza kuharibia raya za kawaida, gava zitaanza kukataza stories za preaching.
Mm.
Yeah. Oh.
Ile tu kitu yenye mimi sikuwa na do ni hizo miracles. Juu lazima sasa ukuwe na do.
Kwa nini?
Si lazima ulipe raya.
Actors.
Lazima ulipe raya za kawaida. Wamadha anakuja hapo, nimekuwa na fibroid nini, aliniekelea mkono nikapona.
You girl ulisikia nani anaitwa Ezekiel jo alikuwa anauza maji. Kwa ni maji kidogo na ka handkerchief. I think maji alikuwa anauza so. Handkerchief I think anauza thao.
Mm. Maji ya kanjo.
You guys junior.
You got hata wale wase wanafaa, eh?
Inakuanga imeombewa.
Wale wase wanafaa kudeserve a cut ni wase wa kanjo ju.
Wanakuanga tu wameiombea.
Maji yetu hii.
Yeah, jo alikuwa na nini?
Yeah.
Alafu anaombea watu. So watu wako wanabonga juu ya vile like the last concert alifanya ilikuwa na watu 60K. Unakumbuka?
Kasarani.
Ilikuwa after elections, eh?
Mm.
Ya, nilicheki.
Na watu 60K.
Niliona.
So watu wanauliza kaa kila mtu alitoa like 100K, hiyo ni do ngapi? 100 bob. Nacheki.
6M.
Hiyo ni at least 6M. Na sasa usisahau kuna watu walikuwa wanatoa thao.
Na kuna watu wanabuy handkerchief. Kuna raya zina buy handkerchief.
Mm.
So ungepata more than 70 bob uamue kuexpand business.
Sana sana. You guy ninge expand mbaya jo.
Yeah. So ni
Sasa ningekuwa na role you guy. Si ningekuwa nahubiria president na wife ya Orezo. Singekuwa nahubiria raya za kawaida.
Yeah.
Ningekuwa nahubiria tu and then mafuta ya fish pia inakuanga poa sana kupaka kwa handkerchief.
Kwa nini?
Kwa nini?
Dot moja moja. Sio ni mafuta imeombewa you guy.
Yeah. Oh.
Ndio hivyo kuna kuaga.
Na sikamchaka fulani ka yeah, kamchaka sikaniza nusu akasema
Mafuta ya mbota.
Zizi, kuna zingine hazinaga harufu sana.
maembota.
Kuna zingine unajua ni dot moja tu.
Eh. Mm.
Dot moja tu. Kama unaenda interview unabeba hiyo handkerchief.
Mm.
Interview ya job. Kifika unajipanguza kiraya. Alafu unaingia. Hiyo ndio sheria you guy. Ni kama uganga. Si mchezo.
Unaingia kwa interview kwa unanuka fish.
Yeah.
Si ndio? Ukiona ni kama interview inaenda mbaya unakatoa, unasema ngoja nijipanguze mkono tuendelee na maswali.
Hiyo ndio grilling.
Yeah.
Unaambiwaga hivyo. Unaambiwaga live.
Eh.
Unaambiwaga ukiona unaumwa na kichwa jipanguze na hiyo handkerchief.
Yeah.
Kama unaenda interview ya kazi usisahau kubeba kitambaa. Kama unaenda safari ndefu usisahau kubeba kitambaa. Ila yeye iamini nini?
Na sasa
Nakusikiza.
Kuna raya zikipoteza handkerchief tao jo. Zinaanza kuitafuta chini kaa dojo.
yeah.
Yes, tumebelieve hivyo.
Imeombewa na nabii. Unajua hizi raia hawajitagi pastor.
Yeah.
Ni nabii mtumwa.
Inakuga tu ni nabii.
Na umekuwa kichoma kuzumlicheki mmoja ule ni one of those East African countries ile mademu anakam nikanaosha miguu juu yao ama.
Mtumwa.
Umechekia rapture?
Ah, sijacheki hiyo bado.
Anakaa msi mnakaa amekaa chini, so stool iko place juu. So nyi mkuja mguu yake iko juu ya kichwa chako. So akiosha mguu, maji ambayo inatiririka kwa kichwa chako. Na pia anaoshea uso wake hapo. Alafu sijui kama ni kaslap next.
Yeah, you guys,
Wanaosha mguu zake kwa uso wako.
Yeah.
you guys ni blessings.
Kwanza kuna raya, eh?
Huh?
Kuna raya jo, unajua saa wasee kaa tano walikuwa madha. I think raya sita ilikuwa jamaa fulani. Yeye aliingia na machant down. Sijui. Eh? Yeah, sijui, bo.
Hey, ni moja hizo ma West African countries. 'Cause imenikumbusha pia kuna mwingine ule raya fulani ilishare na mimi jo sikuamini. I think nilibongata juu yake kwa live. Nikwambia ile jo kuna kamadha kanaambiwa like ati let's push out the demon jo. Kamadha jo kanaanza kundesho jo kwa church. You guy demon indesho jo hii.
Ah, hizo jo ni extremes. Hizo ni extremes.
Yeah.
Hizo.
Lakini hiyo ndio inakuletea do. Yeah. You guy the
Kata wait.
fact you had no extremes ndio imefanya umekaa chini na sisi.
Mi sikuwa na hizo extremes, you guys.
Yeah, jo.
Sikuwa na hizo.
Wewe ulikuwa na adabu wewe.
Yeah.
Sikuwa na extreme. Alafu unajua hiyo time mapasi hawakuwa wana go too far. Hawakuwa wana go too far. Nakumbuka hata wale mapasi walianza kufanya miracles hawakuwa wa Kenya.
Yeah.
Azi.
Ni Benin.
Oh, kuna Benny Hinn.
Kuna mapasi walikuwa wanakam kutoka majuu, unasikia this is a prophet. And then kuna madha mmoja alifanya miracle.
Reinhard Bonnke.
Alikuwa madha wa Ongwaro. Anaitwa Akasa, Mary Akasa. Hiyo time jo, sio Sunday alikuwa sasa celeb wetu.
Nakumbukaga huyo. Kila mtu akaamua kwenda kumwona.
Raya zilikuwa, mimi nataka kuwa kama Mary Akasa. Nikue. Sasa yeye naye alileta Jesus. Alileta tu mlami fulani ako na manywele. And then, raya zika, Yesu amekuja.
Oh. Oh, ilikuwa kama Mary?
Ni Mary jo ndiye alileta Yesu. You know, ilikuwa mlami fulani.
Yeah, nakumbuka huyo mlami. Mlami alivuruga ghetto.
You guy jo.
Na ni pedophile fulani tu.
Raya zilikuwa zinatoka Githare mpaka Ongwaro. Yesu yuko, nimemuona na macho, kumbe ni mlami. You guys. Sasa huo mother ndiye alikuwa pioneer wa hizi mamiracle za Kenya.
Oh.
Amongst wale kulikuwa na huo
Kwani ilikuwa yeah, Yesu ilikuwa mwaka gani?
around mid 90s hapo.
Yeah. Oh.
Ilikuwa kitambo sana.
Yeah.
Ilikuwa hiyo crusade ilijaa because alitangaza akasema Yesu amemtembelea na atakuwa na make appearance kwa hiyo crusade.
Asi pia kuna Yesu mwingine amekuja majuzi.
Kuna Yesu amekaa majuzi bado mlami, lakini mwenye alifanya hiyo stunt wa kwanza ni huo mother.
Wewe ulikuwanga wapi?
Yeah.
Huo mother ndio alikuwa very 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 famous sababu hiyo story. Alikuwa anaitwa Akasa, alikuwa na preach and then alikuwa anajaza Uhuru Park. Ndio alikam naye hapo Uhuru Park, mlami juu akatokea. Watu wanaambia fungeni macho. Yaani unamuona tu hivi kidogo na unaambiwa funge ma.
Eh.
Hey, jo, you guy jo. And then sir nilienda you guy jo.
Na wewe mwenyewe ulienda ukomeenda? Unataka blessing.
Hey, jo, nilikuwa nataka blessings jo. Nasikia hata ukipata tu mate yake, akikutemea tu mate umeomoka.
Umeomoka.
Watu walikuwa wamejaa hivi juu mother alikuwa anaitwa prophetess.
Nakumbukaga hiyo story.
But eventually saa tulikuja kujua tu ni hata sijui, but
Ngoma bado iko live ama li? Yeah.
Inakaa aliona Yesu.
tulikuja kujua tu ni vile tulikuja kuona sasa akina Mwiru. Juu unajua akina Mwiru ndo walikuja baada yake.
Baadaye, eh.
Sasa ndio wakaanza kufanya viwete, sijui wanatembea.
Nuru gizani.
Hao ndio walianza kufanya hiyo story ya viwete akina Mwiru. Watu wanaona, lakini huyo mother alikuwa amefanya before.
Yeah.
Na yeye ndiye alikuwa like mother wa first kufanya ma miracles.
You get. Unasikia? History of the church.
Sino nasema na pay respect to the OGs, man.
Huyo sasa ndio original OG. Original OG.
Yeah.
Mpaka saa hii kuna wamadha wanamtambua.
Yeah, damn.
Wanasema kama si Akasa hiyo si miujiza. Huyu alileta Yesu niliona na macho.
Damn.
Okay. Yeah.
Hiyo ni kali jo.
Mbona hii ninashtuka? Unaona?
Unajua nafaa kuenda na hii raya mtaani hadi tao jo.
Eh.
After this.
Wewe unasikia mpaka mwafa anasema anajua huo mother. Alikuwa celeb.
Nishaisikia. Nakwambia hero wangu alikuwanga Teresia Wairimu jo.
Kulikuwa mpaka na huyo na
Kuna mboch tulikuwa naye alikuwa ananiingizia mbaya.
Yeye pia alikuwa anadu miracle huyo Teresia.
Early 90s eh.
Alikuwa anadu miracles pia.
Alikuwa anasema sasa akiingia kwa crusade hakuna mtu jua vile huingia na akitoka. Juu sasa when you're deep in prayer ndio anachomoka. So ilikuwa ni mystery. Kuna mtu anajuanga inaingianga aje na akitoka, you guy.
Hata huyo Yesu ilikuwa hivyo you guy. Ilikuwa unafunga tu macho kidogo na mcheki. Juu alikuwa ameweka hiyo hairstyle. Hiyo ya nywele.
His hair was down like Haaland.
And then amevaa hizo robes. Na unajua hiyo time tulikuwa tumeona hiyo movie ya? Alikuwa amevaa tu ka hiyo raia za hiyo movie.
Ya Yesu. Yeah.
Walikuwa wamechukua hizo mashit.
Moi lakini pia alikuwa anabembeleza watu. 'Cause around your time ulikuwa unafaa kuwa unamaliza tu kupreach, unabeba unaenda ufinywe pahali.
Huh?
Moi pia alijua anataka raya zisi lose hope. So iko inabidi tuende na hiyo tu.
Juu kiplani pia yeye alikuwa na believe hizi vitu.
Na. Nani Moi? Yeah.
I think so.
Moi alikuwa anaenda church sana, so maybe.
'Cause I think ya Pope alitokeaga. Ile Pope ya Kasarani ile tuliendaga. I think alitokeaga.
Hapo mimi si nilikwambia nilipeleka Gona Mother hapo kwa hiyo mchanga.
Yeah.
Na iko Uhuru Park. Na tukaombea hapo. Mother alikuwa amebelieve mbaya.
Na bado mkarudi tu Githure hivi.
Tukarudi tu Gitare. Sasa mother akaniambia unajua hiyo time mother alikuwa anaenda Katho. Lazima tuende tukapate baraka kwa ile mchanga yenye ilikuwa ni John Paul.
Second.
Alikiss. Hatukuwa peke yetu. You guys tulikuwa tunachoma jo. Wamadha walikuwa wameleta watoi wengi jo. Tutoi tungine hata hatuna shot jo. Kama kiraya. Sisi wote jo tulikuwa raia za slums.
Yeah.
Guys were popping,
Hakukuwa hata na babi hata mmoja.
Yeah.
Sisi wote jo. Hiyo kitu inakuwa imetengenezwa triangle. Mother anataka kunichapa kibare.
eh?
Guza! Guza. Naambia si ninaguza ni nini? Inakuwa imetengenezewa. Yaani Moi alitengeneza mpaka hiyo place, hiyo mchanga isiaje guzwa.
Yeah.
Ikatengenezwa ka triangle.
Kale ka pink.
So tunaguza.
So ukiguza ulikuwa na hope kuna siku moja utaamka upate uko na zi niko na uko na hope siku moja utaamka upate madhara imeturn to Kileleshwa.
Asi unasema Baba Mtakatifu. Baba Si ndio jo?
Where are we?
You guys unajua vile wa mother waga wako na hopes na watoi wao. Sasa mother ananiambia niguze ndio life yangu ichange. Ati sasa Baba Mtakatifu atakubariki hata kama hayuko hapa. Hivyo ndo alikuwa anasema. As long as alikiss hapo mchanga, hiyo place ni holy.
You guys. Lakini msha try. Kitu moja I can't fault you ni mulitry sana kulive poverty, you guys. Ni vile kalikataa.
You get your place baka nikiwa msembigi nilikuwa naingizia kukaribia je. Juu mother alikuwa ashaniambia ni holy. Ashanipeleka nikagusa hiyo stuff.
So haujaiguza ukiwa an adult?
Ah, zi, zi, zi.
Kwa unafaa kupitia hapo joka guzi. You never know you guys. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.